Athari za mvua kubwa inayoendelea kunya pia zimeshuhudiwa huku wakazi wakilalamikia ugumu wa kupata bidhaa muhimu. Mwandishi wetu Collins Shitiabai yuko Kitale na anatufahamisha zaidi.
Babu, kwa mfano katika eneo hili la Tuwani, hili ni daraja ambalo linaunganisha wakazi ambao baadhi yao wamebakia kule ng'ambo. Unaona wamebakia kule ng'ambo, wameshindwa kuvuka baada ya mvua kubwa kukatiza mawasiliano ya barabara katika eneo hili. Na pia kuna wakazi ambao wamebaki upande wangu mwingine huu, na wengi wa wakazi ambao wanatoka upande mwingine huu wanategemea shule ambazo ziko katika upande ule. Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inakarabati daraja hili kabla ya wanafunzi kurejelea masomo. Na babu, ningelipenda pia wakazi ambao wamepiga kambi upande huu mwingine wanategemea maji sana katika eneo hilo na wanashindwa kuchota maji kutokana na daraja hili kukatika, na wanaitaka serikali pia kuhakikisha kwamba wakati italeta mwanakandarasi hapa kukarabati ama kujenga upya daraja hili, wahakikishe kwamba mwanakandarasi huyo anafanya kazi ambayo haitakatizwa tena na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika eneo hili. Na hapo awali niliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa hapa na walikuwa na haya ya kusema.
Daraja hii inapitisha watu haswa wamama na watoto zaidi ya 20,000 kila siku katika barabara hii. Watu kutoka maeneo ya Mitume, Eugene Wamalwa Primary wanategemea barabara hii kwenda mjini kule, na sasa vile daraja yetu hii imebomoka kufuatia mvua kubwa, usafiri umekuwa ni shida. Na pia watu ya maeneo ya Tuwani huku kona moja wanategemea maji hayo ambayo unaona mama yuko pale anachota. Sasa ile maji ya fereji haipo. Hii maji ndio watu hata kutoka town wanakunywa maji kutoka katika mtoni mrefu.
Shida ambayo tumeipata kwa sasa ni kwamba hatuwezi tukafikia maji, na haya maji ndio huwa yanaserve karibu the whole of Tuwan kwa muda wa miaka mingi. Maji yanapokosa hata katika kaunti yetu, watu wa mji wa Kitale pia huwa wanakuja wakitumia maji haya, na kwa sasa imekuwa ni shida kwa sababu utapata kama kwa wakati huu ni wakati ambapo kuna corona na lazima tutumie maji kwa wingi. Sasa inakuwa ni vigumu sana. Kwanza ukiangalia kama leo asubuhi tumekuwa tuking'ang'ana kutafuta maji. Ukiangalia kama ng'ambo hii tumekuwa tuking'ang'ana na watoto na majirani kujaribu kuaccess haya maji na imekuwa ni vigumu.
Babu, kama nilivyokuambia, wakazi wa eneo hili hawakabiliwi tu na ukosefu wa bidhaa muhimu kutokana na kukatizwa kwa daraja hili, na pia si tu katika eneo hili la Tuwani ambalo limekabiliwa na janga hili. Itakumbukwa kwamba kuna maeneo kama Namanjalala na Kapomboi ambapo wakazi wa maeneo hayo wanashindwa kufika katika maeneo ya mijini kutokana na kukatizwa kwa barabara kufuatia mvua kubwa ambayo inanyesha katika sehemu hii. Na pia tumeweza kuzungumza na afisa ambaye anasimamia na shughuli za utabiri wa hali ya hewa katika eneo hili. Anasema mvua kubwa itaendelea kunyesha katika kaunti ya Trans Nzoia hadi siku ya Jumapili. Hivyo basi amewataka wakazi ambao wanaishi katika maeneo hatari katika kaunti hii kuhakikisha kwamba wanahama katika maeneo salama, ndiposa wasiweze kubebwa na mafuriko ambapo mvua kubwa itakuwa ikiendelea kunyesha katika sehemu hii. Wakazi ambao wanatumia daraja hii ni karibu wakazi 5,000 ambao kila siku huamka asubuhi kupita katika daraja hili wakielekea katika mji wa Kitale kununua bidhaa muhimu ili kuendeleza maisha yao katika eneo hili. Lakini tangu hapo jana jioni, wakati ambapo daraja hili liliweza katika, wakazi hawajaweza kupata bidhaa hiyo muhimu, na wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya haraka ili kukarabati daraja hili na waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida na kupata bidhaa muhimu kutoka katika mji wa Kitale. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Tuwan, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai